Serikali nitakayoiunda kama nitachaguliwa itaweka kipaumbele katika kusimamia matumizi ya ardhi, hususan kutatua migogoro ya wafugaji na wakulima, na kwa ufupi nitafanya yafuatayo. Kwanza, tutapima ardhi yote ya Tanzania na kuwapatia wafugaji na wakulima, kila watu na kundi lao, eneo la kumiliki kwa ajili ya kazi zao. Tutajenga mabwawa au marambo na kuwapatia wafugaji maji, hususan katika maeneo yaliyo na mifugo mingi. Wengi wamehamia katika maeneo mbalimbali. Huko walikohama tutajenga mabwawa na walikohamia tutajenga mabwawa kwa ajili ya kuendeleza ufugaji. Tutapatia vikundi vya ufugaji mikopo kupitia benki za kilimo na mifuko mingine ili kuhakikisha kwamba wanaendeleza ufugaji wa kisasa zaidi na wanaanza kuona faida ya kuwa na mifugo yao. Eneo lingine la uchumi ambalo tutalisimamia ni pamoja na uvuvi. Uvuvi una uwezekano mkubwa wa kukua kwa kuzingatia pwani kubwa, maziwa na mito Tanzania imejaliwa kuwa nayo. Serikali itaweka dhamira ya kuleta mabadiliko katika sekta hii ili iwe biashara yenye tija katika kuongeza uzalishaji zaidi na kuongeza kipato cha wavuvi. Mkazo utakuwa zaidi katika kuimarisha vitendea kazi. Wavuvi wetu wanatumia vifaa duni kwa sasa, wanatembea na wanategemea nguvu ya upepo kuwapeleka wanakotaka kwenda. Upepo ukibadilika, wanakwenda wasikotaka. Lazima tuwasaidie waanze kujenga vikundi na kukopa zana za kisasa za uvuvi, waanze kutumia engine badala ya kutumia mitumbwi ya kawaida ili uvuvi uwe kitu cha kujivunia.